Msanii Asake kutoka nchini Nigeria ameendelea kuwa na ubunifu sana katika kazi zake, na hii ndiyo ambayo inamfanya pia kuendelea kukubalika si ndani ya nchi yake ya Nigeria, lakini pia nje ya Nigeria kutokana na ubunifu. Kwa wale ambao mfuatilia video za Asake zina ubunifu sana. Kwa mfano hii ya MMS ambaye yuko na Wizkid, utaona kuna ubunifu mkubwa ambao umefanyika ndani. Watu kama wameganda hivi kama sanamu, ni staili ya kipekee ambao pia amekuwa kuja nayo. Ukiangalia tu video zake nyingine zingine anakuwa kama anakimbia fulani, anakimbizana na director. Kwa hiyo hivyo pia vimemuongezea watu kufuatilia kazi zake, sio kama watu wengine ambao pia wanaishia ubunifu na kukopi na kupesti video za watu wengine. Lakini pia kwa mwanamuziki huyo Asake ameendelea kuumiza kichwa, ameendelea kuwa na staili ambayo ni ya kipekee na imemfanya pia watu kuendelea kuongezeka. Hata ukitizama katika peji zake kwa mfano YouTube, watu wameendelea kumfuatilia kwa ukubwa sana, tofauti na miaka ya nyuma ilivyokuwa, ambapo siku hadi siku tunaona anazidi kupata watazamaji wa kutosha. Na hii pia inakupa nguvu wewe mwanamuziki ambaye unaanza. Ukija na creativity ya kwako, unajikuta watu wanaanza kukufuatilia kwa namna moja ama nyingine. Huyo ndio Asake ambaye sasa hivi ameshaiachia, nadhani na imeachiwa ina masaa kama 23 video hii ya MMS akiwa na Wizkid. Kwa hiyo pia unaweza ukaitizama, lakini pia ukakubaliana na mimi video zake kadhaa ambazo amekwisha zifanya zina utofauti sana, ubunifu mkubwa. Hata show zake za hivi karibuni utaona namna ambavyo wamekuwa wakimfuatilia kwa kiasi kikubwa.